Walidayni baqan sawa, inakutaka muda wote, muda wote wewe ni mtumishi wa wazazi wako, awe hai au amekufa, awe Muislamu awe kafiri, awe na akili timamu hana akili timamu, ni mzazi wako. Tunaelewana? Kwa hiyo wazazi ni jambo la muhimu sana kuangalia vyovyote vile, sio kuondoka kwa mzazi iwe ndio umeisha mkataba wewe. Mkataba wako uko. Mwisho kabisa, yule sahaba aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, kimebakia kitu chochote kutenda wema wazazi wangu baada ya kuwa amekufa? Kaambia ndio, waombee dua na waunge undugu wale ndugu zao na wale rafiki zao, uwatende wema. Hiyo katika walidaini. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi watoto wema tuliobakia duniani, watoto wema wazazi wetu wakiwa hai au wakikufa, kwa hali tutakayowaombea kwa wazazi wetu. Mwisho tukizidisha kuombea dua mzee wetu, Mwenyezi Mungu amwekee mahala pema, kaburi lake liwe na kaburi njema, isiwe kaburi.